Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo. Ninamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo amekuwa mwema kwetu, kwa jinsi ambavyo anatutetea na kutupigania. Ni siku mpya, ni siku ya ajabu sana ambayo Mungu amefanya. Hatukustahili, hata mimi mwenyewe naendelea kutafakari na muangalia Mungu kwa namna ambavyo anakuwa wa ajabu kwetu, kwa namna ambavyo anatutetea na kututunza, kwa namna ambavyo anatupigania na kutuepusha na mabaya na hatari zote. Tulikuwa Januari, leo ni mwezi wa 12 na tumebakisha siku mbili tu. Na sio mbili, naweza nikasema ni moja ili kumaliza mwaka huu, kwa sababu tayari tuko kwenye siku hii ya leo na tarehe 1 ni siku ya Jumatano. Kwa hiyo ni kama vile tumebakisha siku moja tu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikupongeze wewe ambaye umepata neema kufadhiliwa na Bwana ili kuweza kuifikia siku ya leo. Kwa kweli Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Amen. Nikukaribishe mtu wa Mungu katika nuru yetu ya siku, na neno letu litakalotuongoza linapatikana katika kitabu kile cha Mwanzo, ile Mwanzo sura ya 4, kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Nitasoma kuanzia mstari wa 10. Mwanzo sura ya 4. Nitasoma kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuona Kaini atalipiza atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akamuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Ni mistari ambayo tumeizoea na tunaijua vizuri sana, kwa sababu ni kitabu cha Mwanzo. Nafikiri katika habari ambazo tunazifahamu sana kwenye kitabu cha Mwanzo ni hizi habari za kuanzia uumbaji mpaka kufikia adhabu ambayo tulipata na ikapelekea kuishije mpaka tulivyo leo. Sasa tunaona kwa habari ya Kaini na Habili, tunaijua histori ni kwamba Kaini alimuua ndugu yake Habili. Lakini Mungu anamuuliza, umefanya nini hiki? Umefanya nini? Anasema sauti ya damu ya ndugu yako inanililia katika ardhi. Anamwambia basi umelaaniwa wewe. Yaani laana imeachiliwa kwa mtu. Laana iko kwa mtu. Huwa anaangalia hizi laana ziko mbili tofauti. Laana aliyolaaniwa Kaini na laana aliyolaaniwa Adam. Kaini anaambiwa umelaaniwa wewe. Umelaaniwa wewe. Ardhi haitakupa mazao utakapoilima. Lakini Adam ililaaniwa ardhi kwa ajili ya Adam, kwamba itakapoilima imzalie michongoma. Huyu anaambiwa amelaaniwa yeye, ardhi haitampa matunda. Huyu anaambiwa ardhi imelaaniwa, utakapoilima haitaku nini ikuzalie michongoma. Sasa huko kwa Adamu hatuko, tuko hapa. Laana imeachiliwa juu ya mtu. Mungu ameachilia adhabu. Asema damu inanililia katika ardhi, damu inanililia. Ziko damu nyingi, ziko sadaka nyingi zimetolewa kwenye ardhi kwa sababu yako, kwa sababu yangu. Zimebeba nini? Asifanikiwe, asivuke, asifaulu. Bado kuna laana imeachiliwa juu yako. Kwa natamani nini? Tushughulikie hizo laana ambazo zimeachiliwa. Kaini anasema adhabu hii imenikulia kubwa.
Kuna adhabu ambazo tumepewa zilizoachiliwa juu yetu. Lakini pamoja na hayo, au anasema adhabu hii imenikulia kubwa, kila nionaye ataniua. Kwa adhabu ile inakuwa imebeba nini? Ilikuwa imebeba mauti, imebeba kifo, imebeba mtu atangatanga, awe mtu asiye na makao, awe mtoro, mahangaiko. Mungu akasema atakayemlipiza kisasi Kaini, atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Ili iwe ni Mungu akasema akamwekea alama. Akamwekea nini? Alama, ili kila amuonaye asimuue. Hiyo alama ilikuwa imewekwa kwa Kaini kwa lengo la nini? Ili kila amuonaye asimuue. Je, nikuulize au tuulizane mimi na wewe kwamba alama ambayo umewekewa wewe usioijua au hata kama unaijua imewekwa kwako kwa ajili gani? Hiyo alama iliyowekwa imewekwa kwa sababu gani? Huyu amewekewa ili kila amuonaye asimuue. Wenda wewe umewekewa kila utakapokwenda usifanikiwe, kila utakapokwenda wakukatae, kila utakachokifanya kisifanikiwe. Iko alama, hata kama kuna sababu za kufanikiwa, yani mahali ulikogusa batani uliobonyeza ndio yenyewe ni sahihi, lakini kuna alama inayosema asifanikiwe. Watu wana alama za magonjwa, wana alama za ukataliwa, wana alama za mauti, wana alama za ujane, wana alama za utasa. Ni alama kwenye ulimwengu wa roho. Iko mihuri imegongwa ya kwamba watu wa hawa hawawezi kuolewa, hawawezi kufanikiwa, hawawezi kuvuka. Ni alama ziko kwenye ulimwengu wa roho, hatuzioni. Iko wapi? Usitake kujua. Iko damu. Iko damu ya Yesu. Iko damu ya mwana kondoo inayoweza kufuta na kuondoa. Wewe haisikupe shida kwamba sasa mimi alama siioni, labda iko mgongoni sitaki kuiona. Ile kwamba wewe umemwambia Bwana aingilie kati, yeye anajua hiyo alama iko wapi, kwa sababu kwenye kile kitabu cha Ayubu 28:22 anasema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu wenyewe. Lakini 23 anasema lakini Bwana ndiye ajuaye njia, ndiye ajuaye njia zake, na mahali pake anapajua, na mahali pake anapajua. Mahali hiyo alama iliko anapajua Bwana. Itaondolewaje? Hiko damu ya Yesu. Kwa nini natamani tunapoenda kumshukuru Mungu kwa fadhili zake na wema wake na matendo yake mema makuu katikati yetu, tunapoenda kumshukuru, tunamaliza shukrani, tunaenda tunaomba toba, kwa sababu hatujafika leo kwa akili zetu, wapendwa wangu. Hatujafika leo kwa sababu tulistahili. Hatujafika siku ya leo kwa sababu ya mema tuliyoyatenda. Ni huruma tu. Mungu ametubeba. Mungu ametubeba tu. Yaani ametubeba, hatukustahili. Kwa hiyo tutakwenda kumwambia Mungu aturehemu. Baada ya hapo tutaomba Roho Mtakatifu atuongoze. Baada ya hapo tutaenda kuombea siku. Siku yetu ya lango la siku, tusemeshe, tubatilishe chochote ambacho kinyume na Mungu aliye hai. Lakini tutamwambia Mungu alama zote aondoe. Yeye ndiye anayejua. Mwambie Baba, futa kila alama kwa damu ya Yesu. Adhabu zilizoachiliwa kwenye maisha yetu aondoe. Laana zote juu ya majina yetu, juu ya familia zetu, hizo laana zote zibatilike kwa damu ya Yesu. Futa kila kitu na sababu ya kuwekewa hiyo alama. Waliweka alama ili iweje? Mwambie Bwana aingilie kati, aingilie kati, aingilie kati. Mwambie Bwana ingilia kati, ondoa, futa kila alama, ondoa chochote ambacho kimeachiliwa juu yangu. Amen. Basi tutakwenda mbele za Bwana, mtu wa Mungu, tutakwenda mbele za Bwana. Kitu cha kwanza, mshukuru Mungu sana. Mwambie Mungu, nakushukuru, sikustahili kuwepo, lakini wewe kwa huruma zako na fadhili zako umenistahilisha sana, umenibeba, umenifikisha siku ya leo, umenitunza, umenileta umbali huu. Amen. Basi twende mbele za Mungu. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, ninakubariki na kukutukuza Mungu mwenye enzi yote. Ninalihimidi jina lako takatifu, maana ni jina pekee, jina tulilopewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Ninakubariki Mungu mtakatifu, ninakushukuru. Ni nani ambaye angeweza kututetea usiku wa leo?
Ni nani ambaye angeweza kuachilia tena pumzi yake kama sio wewe tu Bwana? Maana Mungu tumeamka kwa neema, umetubeba, umetushindia, umetutetea, umetushika kwa mkono wako wa kuume. Baba, tunakushukuru kwa fadhili zako za ajabu. Tunakushukuru Mungu utupendaye, tunakushukuru Mungu mtakatifu, tunakushukuru Imanueli, tunakushukuru Jemedari, tunakushukuru mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, tunakushukuru Jehova mfalme wa falme, Baba wa mbinguni, tunakushukuru mtakatifu, tunakushukuru uliye mwema, tunakushukuru uliye mwaminifu, tunakushukuru kimbilio letu, msaada wetu wa karibu. Baba, tunakushukuru Mungu mkuu, tunakushukuru Jemedari, mfalme wa amani. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kimbilio letu, msaada wetu wa karibu. Tunakushukuru Jehova, tunakutukuza Mungu wetu. Asante Baba yetu, asante Mungu wetu, asante kimbilio letu, msaada wetu ni wewe, maficho yetu ni wewe, nuru yetu ni wewe, kimbilio letu ni wewe, msaada wa karibu ni wewe. Baba, asante. Ni wewe Mungu unayetupigania, ni wewe Mungu unayetuwazia mema. Unasema unayajua mawazo unayotuwazia sisi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako, tumeyaona matendo yako ya ajabu, tumeuona ulinzi wako Mungu, tumekuona Mungu ukitutetea, tumekuona Baba ukitutendea, tumekuona Mungu ukitutunza, tumekuona Mungu ukitushika kwa mkono wako Baba, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mfalme, ninakuinua Mtakatifu, ninakusifu Mungu mwema, ninakutakasa na kutukuza Baba, wewe unayetutetea, wewe uliyetupa fadhili nyingi, wewe ambao umetushika, wewe unayetupigania, unayetuokoa na mikono ya watesi. Baba, asante, fadhili zako kwetu ni za milele. Umetufadhili na kutusaidia, umetutetea na kutushindia, umetubeba e Bwana, umetubeba Mungu mwaminifu, umetubeba Mungu mwenye nguvu, umetubeba jemedari, umetubeba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Jemedari Mungu wetu mfalme. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki e Bwana, ninakutukuza mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante Mungu mwenye nguvu. Umekuwa nasi kuanzia mwezi wa kwanza, umetutetea na kutupigania, umetulinda na kutuepusha na mabaya, umetushika kwa fadhili zako, umetutunza Mungu mkuu. Tumekuona Baba ukitupigania, tumekuona Bwana ukitenda, tumekuona Mungu ukifanya. Baba, katika jina la Yesu tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako. Matendo yako ni ya ajabu, matendo yako ni ya ajabu. Baba, uchunguziki, wewe ni mwaminifu Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu, tunakubariki Mfalme, tunakuinua jemedari, tunakusifu kwa wema wako. Unalibariki jina lako. Asante kwa fadhili zako, asante kwa wema wako, asante Mungu unayetutunza, asante Mungu unayetupigania, asante msaada wetu wa karibu. Wewe ni nuru yetu na mwanga wetu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu umefanya, ninakutukuza kwa sababu umetenda. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza ni vya kwako tu Bwana. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Asante Mungu wa mbinguni, asante mfalme wa falme. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa Mungu wetu, pokea sifa mtakatifu, pokea sifa Jehova, pokea sifa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo unakuwa mwema, kwa jinsi ambavyo unatusaidia, kwa jinsi ambavyo unatuonekania. Tumekuona Baba ukitubeba, umetushika kwa mkono wa kuume wa haki yako, ukitushindia vita na hatari na mabaya yote. Tumeziona fadhili zako Yesu, tumeuona wema wako Mungu, tumekuona Mungu ukifanya, tumekuona Yesu ukiokoa, tumekuona Baba ukitupigania, tumekuona Baba ukitushindia, tumeuona mkono wako ukituvusha. Kanda ribokora mandarabasaya resando ribokora mosia resikikindirimando rapakoria manda.
Andaramakoria, riko korobo shandaramakoria, resandaramakoria, ropo shandaramasiki, rikandaramakoria, ropo sikirimando robokoria, rapa shandaramasiki, riko korobo shanda, resandaramakoria, ropo koromosiki, rasandaribando, rikindaramakoria, rapashanda, ropo sikirimando, ropo koriamanda, rikandorobosiki, kando robo koriamando, risandaramakoria, rapashandarimando, andaramakoria, ropo siki kindaramakoria, rapashanda, risandaramakoria. Kwa damu ya Yesu Baba nakushukuru kwa jinsi ambavyo umetusaidia, umetuleta kutoka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na wa tatu, wa nne na wa tano, wa sita na wa saba, wa nane na wa tisa, wa 10 na wa 11. Baba ni mwezi wa 12, tuko siku ya 30. Oh Mungu umefanya Baba, umefanya Yesu, umefanya Mungu mkuu, umefanya Emanueli, umefanya msaada wetu, umefanya kimbilio letu, umefanya mtetezi wetu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwema sana, wewe uliye mtakatifu, Mungu wa Israeli, kanda ribokoria rika shanda ramasaka ropo shanda ramakoria, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Baba mwenye nguvu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe ni nuru yetu na mwanga wetu, tetezi mwema Baba, katika jina la Yesu. Ropo shanda ramakoria, risanda ramakoria, ropo shanda mando robokoria manda resanda rabakoria riko robo shanda kanda rabasikirimando, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Jehova Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, riamashanda risanda ramakoria rapasikirimando korapashanda ramasiki rikanda ramakoria resanda ramakoria ropo shanda ramasiki rikanda ramakoria andaramakoria rikandorobokoria risindirimandorobokoria rapashandorobokoria, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu tunakushukuru, asante kwa fadhili zako katika jina la Yesu. Tuko mbele zako tena Baba, asubuhi ya leo tunashuka na kunyenyekea kwako Mungu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, tumekutenda dhambi wewe peke yako, tukastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele, e Bwana. Lakini umesema tukitubu dhambi zetu na kurudi kwako, wewe Mungu ni mwaminifu na ni wa haki. Baba, katika jina la Yesu unatusamehe na kutuondolea udhalimu wote. Nashuka na kunyenyekea kwako Mungu, ninatubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya familia yangu, natubu kwa ajili ya watoto wangu na mume wangu, natubu kwa ajili ya watu walioko ndani ya nyumba yangu, ninatubu kwa ajili ya kila anayenisikiliza asubuhi ya leo, mahali popote alipo Bwana, wa kike na wa kiume, nanyenyekea kwako kwa damu ya Yesu. Umesema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Baba, kwa damu yako ya thamani tunaomba toba, e Bwana, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba ututakase, naomba utuoshe kwa damu yako ya thamani, ile damu ya agano jipya iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi. Mungu, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana, ribo shanda ramakoria risanda ramakoria ropo korobosiki manda ramakoria resanda ramakoria ropo shanda rikinda ramakoria ropo sikirikaka rapashanda. Baba samehe, Baba rehemu, Baba tutakase kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Tunatubu kwa ajili ya malango yetu, tunatubu kwa ajili ya nchi yetu, tunatubu kwa ajili ya kanisa lako. Baba tusamehe, Baba turehemu, Baba tutakase, Baba tusafishe katika jina la Yesu. Korobo shanda risandorobokoria rapa korobosiki mando robokoria rikandorobokoria risandaramakoria ropo shanda rikandorobokoria rikandaramasiki, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, koria mashanda Riko korobosaka, rikandorobokoria, rapashandorobosiki, rikandorobokoria, ropoposiki, rapashanda, resandorobokoria, rimandorobokoria, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, tusamee e Bwana, turehemu Mfalme, tutakase roho zetu, miili yetu na nafsi zetu, takasa mawazo yetu, takasa vinywa vyetu, takasa macho yetu, takasa masikio, takasa mikono, takasa miguu kwa damu yako ya thamani. Baba, ukatutakase, ukatuoshe kwa damu yako, upate kufaa mbele zako katika jina la Yesu. Sante Mungu wetu, maana umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Karibu Roho Mtakatifu, maana wewe ni mtakatifu, unakaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka na kutubu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ropo shandara makoria, risandara makoria, rika kandarabasiki, rapashanda, ropo sikirimanda, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe uliye mtakatifu Bwana, wewe uliye mwaminifu, unasema utuondoe kila vinavyozuia. Tunaondoa chochote kinachokunyima nafasi Roho Mtakatifu katikati yetu. Tunaachilia damu yako ikapite Bwana Yesu, ikaondoe kila uchafu. Karibu na nguvu zako, karibu na uweza wako. Sema mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwema na mwaminifu, wewe uliye Mungu mkuu, mfalme wa wafalme, tunakuja mbele zako tena asubuhi ya leo. Nasimama katika lango la siku, siku mpya e Bwana, ambao Mungu umetukirimia, na iachilia damu yako ya thamani ya agano katika lango la siku, kwenye lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la alasiri, kwenye lango la jioni, kwenye lango la usiku, na mwaga damu ya Yesu, ikapite hiyo damu, ikanene mema kinyume cha mabaya yote, chochote kilichokusudiwa kinyume na Mungu aliye hai, kutoka kwenye madhabahu za giza, kwenye hizo madhabahu za mashetani, ninaachilia damu ya Yesu ikapite na kuondoa. Ninabatilisha mashauri yao, ninabatilisha hila zao, ninabatilisha mipango yao, maana imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Mungu, na si shauri lako likasimame juu yetu, likasimame kwa watoto wetu, likasimame kwenye ndoa zetu, likasimame kwenye kazi zetu, likasimame kwa siku ya leo. Baba, hilo shauri lako, mashauri yao yaharibiwe, makusudio ya giza yaharibiwe, makusudio ya watesi yaharibiwe katika jina la Yesu. Mipango yao iliyopangwa, njama zao e Bwana ziharibiwe kwa damu ya Yesu. Tunavuruga na njia zao na makusudio yao na mikakati yao Baba, vyote vilivyopangwa vikaharibiwa kwa jina la Yesu. Chochote kila kilicho kinyume na Mungu aliye hai juu yetu siku ya leo kinaharibiwa kwa damu ya Yesu, kinaharibiwa katika jina la Yesu. Neno lolote lililotamkwa likaharibiwa kwa damu ya Yesu, likaharibiwe, halitakuwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafuta kila maneno yaliyotamkwa njia panda, yaliyotamkwa kwenye madhabahu zao, yaliyotamkwa kwenye vilinge vyao, yaliyotamkwa kwenye mailizi yao, manuizo yao, e Bwana, yaharibiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yanabatilika manuizo yao, mikakati yote inaharibiwa. Ninasi mkono wako wenye nguvu, e Bwana, uwe pamoja nasi siku ya leo, ukatutende mema katika jina la Yesu. Tunafyatua Baba mitego yote iliyokuwa imetegwa katika jina la Yesu, maana imeandikwa, ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo. Hatutakuwa mawindo leo kwa jina la Yesu. Watoto wetu hawatakuwa mawindo, waume zetu hawatakuwa mawindo, kazi zetu hazitakuwa mawindo, biashara zetu hazitakuwa mawindo. Hatutakuwa mateka kwa mikono ya adui, hatutanaswa kwenye mitego yao katika jina la Yesu. Nasema mitego imeteguka, nafsi zimeokoka kama ndege katika jina la Yesu. Kila mtego uliotegwa unaharibiwa kwa moto, unaharibiwa kwa moto katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mkuu, Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu, ropo shando ribokoria randa rimakorobosaya mandarabakorobosaka rapa shando robokoria rikando robosikiri kokorobo shanda mando robosikiri kandora makoria, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu mwema, wewe uliye mwaminifu na wa haki, tunakusihi Bwana siku ya leo ukatusaidie na kutuonekania. Tunaachilia damu ya Yesu katika malango yetu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye biashara, tunaachilia damu ya Yesu kwenye ofisi zetu, damu ya Yesu Kristo juu ya vyakula na maji na hewa. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo, hiyo damu ya thamani ikapite, ikaondoe chochote ambacho kuzimu imekipenyeza humo, katika jina la Yesu Kristo. Umesema malango ya kuzimu hayatatushinda. Unasema wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye malango yote, kwenye lango la maji, kwenye lango la ardhi, kwenye lango la anga. Ninamwaga damu ya Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, kila hila za adui zilizokusudia kupitia hapo, Baba, hayatatushinda kwa mamlaka ya jina Yesu. Kila walinzi wa kipepo waliowekwa katika milango, waliosimamishwa hapo ili kupitisha uharibifu, kuingiza magonjwa kwenye familia zetu, kuingiza misiba, kuingiza magomvi, kuingiza giza, ukame na utupu, kuingiza matatizo, Baba, katika jina la Yesu, malaika wa Bwana wapite, wafyeke na kuondoa hayo majini na mizimu, hayo mapepo ya kila namna yanaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila walinzi wa kuzimu ambao wametumwa kusimamia agenda za kuzimu katika malango yetu, juu yetu na majina yetu, wanapigwa kwa jina Yesu, wanaondolewa. Achia malango yetu kwa jina Yesu. Tunamwaga damu ya mwana kondoo katika ardhi zetu na nyumba zetu, damu ya Yesu kwenye vyakula tutakavyovitumia, kwenye maji tutakayokunywa, kwenye hewa, e Bwana, kwenye moto unaotumika kupika, Baba, kwenye anga. Tunamwaga damu ya Yesu kwenye ardhi ambazo Mungu umetupa kukaa juu yake, katika jina la Yesu Kristo. Ropo shindiri mandara makoria, rapa sentandara makoria, rapa shandorobo koria, rikandorobo sikiri kokorobo shanda, resandorobo koria, rapa shatayando, risindiri kokora makoria andara makoria, katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu tunakusihi Bwana mwema, Mungu mwenye nguvu, Mungu muumba wa mbingu na nchi, wewe uliye mwaminifu na wa haki, rapa shando robo koria, risando robo korobo saya, rapa shando risiki kindira makoria, katika jina la Yesu tunakusihi Bwana, uwe nasi Bwana siku ya leo, uwe nasi ukatuongoze, ila zao na njama zao ziharibiwe kwa jina la Yesu. Imeandikwa, watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu walijikwaa wakaanguka. Kila watenda mabaya waliotumwa kutukaribia, Baba, katika jina la Yesu, wakajikwae na kuanguka. Njia zao ziwe giza na uterezi, mikono yao isitimize makusudio yao. Chochote ambacho kimepangwa kiharibiwe kinyume na Mungu aliye hai kikabatilike katika jina la Yesu Kristo. Na kwa damu ya mwana kondoo, kila giza lililoelekezwa kwetu, tunatamka nuru siku ya leo. Nuru ikaangaze hatua zetu, nuru ikaangaze njia zetu, nuru ikaangaze kazi zetu, nuru ikaangaze nyumba zetu, nuru ikaangaze ndoa zetu, nuru ikatuangazie kabisa katika jina la Yesu. Kila kilichoachiliwa ili kuachilia giza katika njia zetu kinahukumiwa na kuondolewa. Nuru ya Bwana ikaangaze, maana imeandikwa, nuru inang'aa gizani, wala giza halitaweza. Ndivyo ninatamka nuru siku ya leo. Nuru ikatuangazia asubuhi, nuru ikatuangazia mchana, nuru ikatuangazia alasiri, nuru ikatuangazia jioni, ikatuangazia na usiku. Baba, katika jina la Yesu, tunakataa kuwa sadaka ya kafara kwenye madhabahu za mashetani. Kwa damu ya mwana kondoo hakuna unywele utakaodondoka wala mfupa utakaovunjika, hakuna damu itakayomwagika katika jina la Yesu Kristo. Hatutakufa bali tutaishi Na kuyasimulia makuu ya Bwana. Tunafunga malango ya kuzimu yaliyoachiliwa kusababisha ajali katika jina la Yesu. Tunapindua kila meza za kuzimu, tunabomoa madhabahu zote, tunaangusha na kuteketeza, tunavunja na kuharibu miungu yote ihukumiwe, kama ambavyo Bwana ulihukumu miungu ya Misri ukawatoa wana wa Israeli salama. Baba, nasi tunaomba kila miungu ambayo imeinuliwa inafadhili mateso, imeinuliwa ili kupambana na sisi, ikahukumiwe hiyo miungu, ikahukumiwe kwa jina la Yesu. Tunajikung'uta na kila uharibifu, tunajikung'uta na kila mateso na huzuni, tunajikung'uta navyo kwa mamlaka ya jina la Yesu uliye hai, mfalme mwema. Baba, katika jina la Yesu, uwe nasi mtetezi wetu, uwe nasi kimbilio letu, uwe nasi msaada wa karibu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Kila laana zilizoachiliwa juu yetu, tunabatilisha laana zote. Ninafuta kila laana iliyoachiliwa juu ya majina yetu, maana Mungu anamwambia Kaini, basi umelaaniwa wewe. Baba, katika jina la Yesu, kila laana ambayo imeachiliwa juu yangu, iliyoachiliwa juu ya baba yule na mama yule, iliyoachiliwa juu ya yule kijana, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Ninabatilisha hizo laana zote zilizoachiliwa kwenye huo ukoo, zilizoachiliwa kwenye hiyo familia, zilizoachiliwa kwenye hiyo ndoa. Hiyo laana inaharibiwa, hiyo laana inafutwa kwa damu ya mwana kondoo. Ninabatilisha laana zote, ninatengua mashauri yao, ninavuruga mikakati ya siri kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, ribo shamandere basaka rapakondorobokoria rikindirimando robosaka andorobokoria, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, hizo lahana zinafutwa juu ya watoto wetu kwa damu ya mwana kondoo. Mando ribosaka, Kristo Yesu, ulilaanika ili sisi tusilaaniwe, ulifedheheshwa ili sisi tusifedheheke, ulidhalilika ili sisi tuheshimiwe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninapangua hizo laana zote, kila adhabu iliyoachiliwa na ufalme wa giza juu yetu, ulioachiliwa juu ya baba yule na mama yule, hiyo adhabu iliyoachiliwa kwenye hiyo familia, kwenye huo ukoo, kwa jina la Yesu. Rapa shandare makoria, rapa sindiri makoria. Kaini anasema adhabu hii imenikulia kubwa. Kila adhabu iliyoachiliwa juu yetu, hizo adhabu zao zinafutwa, hizo adhabu zilizoachiliwa, adhabu za magonjwa, za madeni, za umaskini, za mateso, kuhangaika na kutangatanga, kuchukiwa na kukataliwa, kwa damu ya Yesu napangua, ninavuruga kwenye ulimwengu wa roho kila aina ya adhabu iliyoachiliwa juu yetu, kila aina ya adhabu iliyoachiliwa kwenye ardhi, katika jina la Yesu. Kila sadaka zilizotolewa, hizo damu zilizomwagwa kwenye ardhi kwa lengo la kuachilia mateso juu yetu, kwa lengo la kufuatilia hatima zetu, kwa lengo la kutuangamiza, Baba, katika jina la Yesu, hizo damu zinazolia kwenye ardhi, damu za wanyama, damu za watu, damu za ndege, kwa lengo la kutufedhehesha, kwa kutuangaisha, kwa lengo la kutufanya tuharibikiwe, tusiinuke, tusifanikiwe. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninamwaga damu ya Yesu, nikibatilisha kila sadaka na ibada zote zilizofanyika kwa lengo la kushikilia ndoa zetu, kwa lengo la kushikilia uchumi, kwa lengo la kurudisha nyuma utumishi wetu, kwa lengo la kuharibu uzao wetu. Baba, katika jina la Yesu, hizo sadaka zote ziharibiwe kwa damu ya Yesu. Kila miungu ya kipepo iliyosimamishwa, hiyo miungu ya kigeni ya kwamba kusimama kufadhili hayo mateso na kusimamia huo uharibifu, kusimamia hiyo laana, kwa damu ya Yesu hiyo miungu ikahukumiwe, hiyo miungu ikaharibiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo miungu yote ikahukumiwe katika jina la Yesu Kristo. Ninafuta kila alama kwenye miili yetu, ninafuta kila alama na mihuri yote iliyogongwa, hizo chale, hizo alama tulizowekewa kwa siri na kwa wazi, tunafuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwenye paji la uso, ninafuta kwenye kifua, ninafuta mgongoni, ninafuta kwenye mikono yetu, kwenye vitanga vya miguu, ninafuta kwenye mikono, ninafuta kichwani, ninafuta kila mahali alama yoyote iliyowekwa na sababu ya kuwekwa. Maana anasema alimwekea alama ili kila muonaye asimuue. Hiyo alama iliyowekwa ili tuangamie, ili tuachike, hiyo alama iliyowekwa ili tutaabike, tuteseke, tusifanikiwe, hiyo alama iliyowekwa ili watu waishi katika maisha ya ujane, waishi katika hali ya utumwa, kwa damu ya Yesu Kristo tunakataa. Hatutakuwa watumwa katika nchi Yetu, tutamiliki na kutawala, tutastawi na kuongezeka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana, ukatusaidie, ukatuonekanie, ukatushindie vita na hatari zote, chochote ambacho kuzimu imekikusudia, chochote ambacho kuzimu imekipanga juu yetu kikaharibiwa kwa damu ya Yesu. Hizo alama zote zinafutwa na sababu zake zinaondolewa kwa moto, zinaondolewa kwa damu ya Yesu, zinaondolewa, zinaondolewa. Ninabatilisha makusudio yao, agenda zote zinafutwa, agenda zote zinafutwa, agenda zote zinafutwa. Rebo shanta ramakoria rapa siki kindirimando ropo koria manda resandorobo koria, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu mwema, katika jina Yesu ninakusihi mfalme uwe nasi, ninakusihi Kristo Yesu ukatusaidie Bwana. Tunafuta hizo laana, tunafuta maharama yote, tunafuta hizo adhabu, tunaondoa, tutamiliki na kutawala, tutashinda kwa jina Yesu. Tunafuta hizo alama juu ya watoto wetu, tunafuta juu ya waume na wake, ninafuta kila eneo, ninapangua kwa mamlaka ya jina Yesu. Baba utusaidie, Baba utuonekanie katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, naiweka siku ya leo mikononi mwako, nikiomba neema yako Bwana, nikiomba ulinzi wako juu ya wanaosafiri mahali mahali. Wengine walienda kuona ndugu zao wanarudi, wengine ndio wanaenda kula mwaka mpya. Baba, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na kila roho za ajali na kila mitego iliyotegwa na njama zote za yule adui shetani. Ninavuruga kalenda za giza, ninavuruga makusudio yote ya kipepo, mikakati yote ya siri ikaharibiwa kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Damu ya mwana kondoo takatifu. Baba yetu mwema, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, jemedari mfalme wa utukufu, Baba, katika jina la Yesu, ropo shanda ramakoria risa ndorobokoria, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Baba, tunaomba amani yako katika nchi hii, tulinde, tutunze, tuepushe na mabaya. Ajali zote zinafutwa kwa damu ya Yesu. Ninapeleka damu ya Yesu kila mahali ajali zilikotokea, na damu inalia kwenye ardhi, inadai ajali zingine. Damu ya agano jipya ikapite na kubatilisha hilo agano la ajali kwenye hiyo ardhi katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya wagonjwa walioko hospitalini, Mungu warehemu na kuwaponya, watetee, washindie vita na hatari zote, ukawahurumie na kuwasaidia katika jina la Yesu, maana kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Mungu uzima ukawe juu yao, wasaidie wamama wajawazito wajifungue salama. Tunaenda kinyume na roho ya mauti iliyoachiliwa, tunapangua kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Tunaomba neema yako e Bwana ikawasaidie, ukatushindie vita na mabaya yote. Neema ya wokovu Baba ikawe juu ya nchi hii, neema ya wokovu ikawe juu ya waume na wake, neema ya wokovu kwenye malango ya mitaa tunakoishi. Tunamwaga damu ya Yesu kwenye mitaa yetu tunakokaa, kwenye familia zetu, waume na wake. Tunaomba neema ya wokovu, maana imeandikwa hiyo neema ya wokovu wanadamu wote imefunuliwa, nayo atufundisha kukataa ubaya katika jina la Yesu. Tunaomba hiyo neema ikatufunike e Bwana, ikatufunike. Tunakataa misiba, tunakataa magonjwa, tunakataa uharibifu wa kila namna. Chochote kilichokusudiwa, kilichopangwa kikaharibiwa kwa damu ya Yesu. Ukatushindie vita na mabaya yote katika jina la Yesu. Tupe neema e Bwana ya kufunga mwaka salama. Tupe neema e Bwana ya kushinda na kuvuka katika jina la Yesu. Baba tushindie, Baba tusaidie, Baba tuokoe, Baba tuneemeshe, tustawishe e Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe peke yako uliye mwaminifu na wa haki, ninakubariki e Bwana, ninakusihi mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu mwema, sante kwa sababu unatuwazia mema. Tunaliombea kanisa lako, wachungaji, maaskofu, mitume, manabii na walimu wa kweli, wasimamishe katika kusudi lako, maana umesema ile hekima iliyo ya kanisa, ile hekima ya namna nyingi ijulikane juu ya falme kwa njia ya kanisa. Tunakataa kanisa kuwa pango la wanyang'anyi, bali kanisa lako e Bwana likasimame na kulithibitisha kusudi lako. Tunaombea viongozi wa nchi, wape hekima na maarifa, wapate kujua namna ya kuenenda na kuliongoza taifa hili salama. Katika jina la Yesu tunakataa umwagaji damu katika nchi. Tunaomba amani yako, tunaomba Baba utulivu. Mungu tupe kushinda na kuwa salama kwa utukufu wa jina lako Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tusaidie Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna lisilowezekana kwake aaminie. Sisi tunakuamini ya kwamba unaweza kufanya, ukatupe utulivu na ushindi, na neema yako itufunike katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, maana peke yako unastahili heshima na mamlaka na nguvu na uweza Baba, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa ajili ya mengi mema mazuri ambao Baba umeendelea kututendea, na tunajidhabihu kwako, tukiendelea kukataa kila habari mbaya, tunakataa taarifa mbaya, tunakataa magonjwa, misiba na hatari na uharibifu. Tunaomba neema yako Mungu ikatufunike, lilo shauri lako ndio likapate kusimama zidi yetu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Baba, tukutanishe na watu sahihi wale ambao umetukusudia. Umesema hii ndio siku uliyoifanya na tutafurahi na kushangilia. Ile kusudio la kuifanya siku ya leo, Mungu tupe neema ya kukutana nayo katika jina la Yesu. Tupe kufurahi, tupe kushangilia ndani ya siku ya leo, na kusudi lako likapate kudhibitika katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiza mahali popote ulipo, ninakutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya maombi haya, na ninakushukuru wewe ambao umekuwa rafiki mwema, ukiendelea kusakuka pamoja nasi, ukiendelea kufuatilia maombi haya. Ninakuombea Mungu wa mbinguni atusaidie tuweze kumaliza mwaka salama na kuona mwaka 2025 tukiendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Mungu wa mbinguni akubariki, usichoke kuendelea kumtafuta, endelea kumpenda Mungu, endelea kumtafuta Mungu, maana ndiyo njia pekee ya kutupa kuishi kwa amani katika nchi hii na katika ulimwengu huu wa sasa tulio nao. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana, na namba yetu ni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Hiyo ndio namba yetu ambayo unaweza ukatuma maombi yako, ushauri, jambo lingine ambalo unatamani kutushare pamoja, sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu wa mbinguni na akutendee mema. Amen.